Ndugu zangu, karibuni tena sasa katika sehemu ya tatu ya tafakari ya Jumapili ya tatu ya kipindi cha Kwaresma mwaka B wa Kanisa. Katika sehemu hii tunaona kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Kristo Yesu. Ndugu zangu wapendwa, mimi na wewe kwa ubatizo wetu tumekuwa wa Kristo. Maana yake ni kwamba mimi ni Kristo na wewe ni Kristo. Kwa pamoja sisi ni wa Kristo. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana kila anayebatizwa anakuwa ni Kristo mwingine. Kwa sababu hiyo basi sisi tuliobatizwa ni wa Kristo. Kwa maana ya pili ni kwamba sisi ni watu wa Kristo. Mimi ni mtu wa Kristo na wewe ni mtu wa Kristo. Kwa pamoja sisi ni watu wa Kristo, kwa hiyo ni wa Kristo. Basi kwa sababu hiyo, ndugu zangu, kwa ubatizo wetu Kristo ameifanya miili yetu kuwa ni miili yake kwa ubatizo, lakini pia hata sisi mwili wa Kristo umekuwa ni mwili wetu kwa sababu tumeunganishwa na Kristo Yesu. Hivi miili yetu ni ya Kristo, si mali yetu wenyewe, na mwili wa Kristo ni mwili wetu. Na ikiwa mwili wa Kristo na mwili wetu vimeunganishwa pamoja, mwili wetu umetoa utakatifu ule wa mwili wa Kristo. Kumbe mwili wetu sisi wa Kristo, miili yetu sisi wa Kristo, kwa ubatizo wetu imetakatifuzwa, imekuwa mitakatifu. Kwa hiyo miili yetu ni hekalu la Kristo, maana Kristo anakaa ndani yetu. Lakini sasa Kristo ni Mungu. Kumbe miili yetu ni hekalu la Mungu, anamokaa Mungu katika Kristo Yesu. Hii ni kwa mujibu na kwa njia ya ubatizo. Swali ni kwamba, je, ni kweli bado tunao utakatifu huu wa miili yetu? Bado miili yetu ni mitakatifu kama ilivyokuwa katika ubatizo? Au tumekwisha kuinajisi? Au tumekwisha kuichafua? Hebu tutafakari kidogo tuone ni vitu gani ambavyo vinanajisi miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu. Jambo kubwa linalo najisi hekalu la Mungu, yaani miili yetu, ni kuifanyia miili yetu biashara. Moja, wapo wale wanaouza sehemu ya miili yao, sehemu ya viungo vya miili yao na kuviuza ili kujipatia utajiri, kujipatia mali. Kwa mfano, wapo wanaouza figo, wapo wanaouza macho, wapo wanaouza mikono na vidole na sehemu nyingine za miili yao. Huku ni kulinajisi hekalu la Mungu ambalo ni takatifu. Wanafanya biashara na sehemu ya mali ya hekalu la Mungu, hekalu la Kristo, na hivi wanalinajisi. Hawa hawatakwepa kiboko cha Kristo isipokuwa wametubu. Basi kanisa linawalika kutubu, kuungama, kuacha mambo hayo ili waweze kusamehewa na Kristo Yesu, maana Kristo anasema yaondoeni haya yasiwemo katika hekalu langu. Jambo la pili, wapo wale wanaojikwatua eti wanatafuta uzuri. Wameifanya miili yao kuwa kama vinyago au midoli. Wanaukataa uzuri wa asili waliopewa na Mungu, na hivi wameinajisi miili yao kwa kujikwatua kwatua. Hawa hawatakwepa kiboko cha Kristo, maana wanalichafua hekalu la Mungu. Basi ili kukwepa adhabu hii, wanapaswa kutubu na kumrudia Kristo huku wakilia na kuomba msamaha. Lakini wapo wale wanaobadili maumbile yao. Wapo wanaotaka kubadili jinsi zao. Wake wanataka kuwa waume na waume wanataka kuwa wake, kwa sababu hawazitaki jinsi zao.
Ni kumkosoa Mungu na kulinajisi hekalu la Mungu ambalo yeye wakati wanaumba alifanya kila kitu kuwa ni kizuri sana. Wanakiharibu kwa kujiona wao wana akili zaidi kuliko Mungu. Hawatakwepa kiboko cha Kristo isipokuwa wametubu. Wamwombe Mungu toba, nao watasamehewa na waishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini wapo wale ambao wanatafuta unene, wanatafuta dawa za kujinenepesha, wananepesha makalio, wananepesha maziwa na sehemu nyingine za miili yao. Wanadai, wanatafuta uzuri wa zaidi ambao Mungu hakuwapatia. Basi wanaona Mungu hakuwapenda maana hakuwapa unene. Wanajipenda zaidi kuliko Mungu anavyowapenda. Hawa wanalinajisi hekalu la Mwenyezi Mungu. Matokeo yake wengine wanakuwa wanene kupindukia hadi wanashindwa kutembea, hadi wanashindwa kupumua, wanakuwa mizigo kwa watu wengine. Hawa hawatakwepa kiboko cha Kristo isipokuwa wametubu wakasamehewa. Lakini wapo wale ambao si kwamba sasa hawa wanatafuta unene, bali hawa wanakataa hata kula, wanatafuta wembamba, wanataka kuwa eti ma English figure. Wanafikiri kuwa hivyo ni uzuri zaidi. Wanatafuta uzuri wa wengine kuliko ule uzuri aliyowapa Mwenyezi Mungu. Wanataka kumkosoa Mwenyezi Mungu ambaye ameumba hivyo walivyo. Hivi basi na wenyewe wengine wamegeuka na kuwa kama midoli, na wengine hata kujiua kwa sababu ya kukataa kula kwa kujikondesha kuliko kawaida. Hawatakwepa kiboko cha Kristo, maana wanalinajisi hekalu la Mwenyezi Mungu kwa kumkosoa Mwenyezi Mungu ambaye wakati anawaumba aliona kwamba kila kitu alichowapa ni chema sana. Na mwisho, ndugu zangu, wapo wale ambao wanafanya biashara na miili yao kwa uzinzi na uasherati, ushoga, usagaji na uchafu wa kila aina. Hawa ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu wanausukumizia mbali ule utakatifu wa mwili wa miili yao ambalo ni hekalu la Mungu anamotaka kuishi Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya uzinzi na uasherati, ushoga na usagaji na mengine ya namna hiyo, wanamfukuza Mwenyezi Mungu akaye patakatifu, maana hawezi kukaa katika uchafu huu. Kwa kumfukuza Mwenyezi Mungu hawatakwepa kiboko cha mwanaye Yesu Kristo. Ikiwa Yesu aliwachapa wale waliofanyia hekaluni viboko, aliwachapa kwa sababu wanafanya biashara ya ng'ombe na mbuzi na njiwa na kuvunja fedha. Achaje kuwachapa hawa ambao wanafanya yale yale na miili yao, wakitafuta hela, wakitafuta utajiri usiokuwa na maana kwa kuinajisi miili yao? Basi hawatakwepa kiboko cha Kristo isipokuwa wametubu na kuacha dhambi zao na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tusije tukaingia katika mkumbo huu wa kulinajisi hekalu la Mungu kwa namna yoyote ile. Miili yetu ni mitakatifu na iendelee kuwa mitakatifu. Tuilishe, tuitunze vyema, tuivike vyema, lakini pia tusisahau kwamba imebeba roho zetu, na hivi tuzilishe pia roho zetu kwa sakramenti na mafundisho na mambo hayo yote ambayo yanadumisha utakatifu wa Mungu ndani yetu. Msifu Yesu Kristo.